Lakini baada ya mwanamume kujipata, mwanamke wake namuona hafai. Hadi ninavyokuambia sasa hivi namuona hafai na mwanamume kasepa.
Kwa mfano wewe kama Mama Shea na the watu wanavyokufahamu kupitia mitandao ya kijamii, ikikuta kitu kama hiyo, situation kama hiyo, wewe kama wewe binafsi unafanyaje?
Mimi kama mimi mwanamume na kwa yeye simtaki kwanza. Akae mbali na mimi, nitampiga hata nyundo wa kichwa. Yaani kama mwanamume ananifanyia hivyo, naweza hata nikamuua. Kwa kutumia kumkaba na sio chawi.
Hivi Mama Shea, swala la uchawi huku Uswahilini liko vipi?
Uswahili kama kawaida na buruzi watu sana tu, unakatishwa miti. Ukiamka asubuhi umechoka oi.
Kuna siku kutokea umeamka asubuhi ukajikuta umechoka.
Pepo ameoka fresh. Mimi sio nimechoka, yani hadi mtu ishamuota.
Wacha. Ilikuwaje? Hebu tuambie.
Nimelala usiku nikamwona mtu ananiambia Mama Shea, serious hawa hiyo. Ananiambia Mama Shea, tena alinianza kuniita mwenyewe kikawaida kama hivi, mama wawili kuna mtu nimemwona na Msomali. Maana mimi mtu anatumia kunituma tu kama ile dela lovaa nimetumwa. Kuna dela fulani nalipenda nikamwambia leta hela nikakununulie. Kwa hiyo mtu akaniambia mama wawili kuna Msomali nimemwona umemuuzia, yani mtu kakutuma Msomali, Msomali dela. Nimelipenda ile dela hatari. Nataka ukaninunulie. Umenunua wapi? Nikamwambia nimelinunua Kariakoo. Nikikupa hela utaniendea? Nikamwambia sawa na ukinipa na nauli. Kumbe yule mtu aniulizi kiheri. Wallahi tena. Yaani kwamba kaniona mimi ni mjuaji sana. Usiku basi nimelala kwenye saa 8. Kanijia kama alivyo. Mchana nakumbuka nilikuuliza nini? Nikamwambia ndio nakumbuka. Yaani na mimi naona kama mchana sasa. Unanikumbuka? Ndio, uliniuliza unataka dela. Umesema dela ile na Msomali zuri. Ah, hivyo wewe mama Shea mjuaji sana eh? Majambo watu hayaendi bila wewe. Nikikwambia umeshaelewa eh? Yaani mwingine anataka shughuli iwe pambe ananiita, mwingine anataka kijola ananiita. Yaani baadhi ya pambe pambe ya vitu vya shughuli shughuli na vingine. Kwani wewe unajitia mjuaji sana? Ndoto hiyo. Nikamwambia kwa sababu gani? Wewe mchana nilikuuliza nini? Nikamwambia uliniuliza unataka dela la Msomali. Nikakwambia nitaenda kununulia Kariakoo. Sasa mimi sitaki hata dela. Yaani mimi nataka ndili na wewe. Hapo niko kitako kwenye neti, lakini nipo kitako. Na sijui kama usiku, ila baada ya kukurupuka muda ule ndo nikajua usiku. Nikamwambia uliniagiza dela, sasa mimi sitaki dela. Kaa kitako nikuoneshe kitu. Wewe si unajua vitu. Akanifunulia nyonyo.
Wacha.
Akanifunulia nyonyo la mkono wa kushoto. Kwenye lile nyonyo kuna bonge la shimo. Yaani shimo ambalo binadamu hawezi kuishi. Lile shimo lina manyama mekundu ndani. Ndani hadi kuna wakawaka kwekundu. Basi alipoonyesha lile nyonyo mimi ghafla nikawa kama nimeshtuka ile. Ndoto afueni yangu yani. Mume wangu akaniuliza, nilikata mpaka neti maana neti nilikuwa ni ya kamba. Akaniambia kwani wewe chizi una shida gani? Nikamwambia mwanzo nimeota. Umeota nini? Nikamwambia nimemuota mama fulani. Lakini mchana aliniuliza kitu fulani ambacho kinafanana na sasa hivi. Tukakaa kitako tena na mume wangu usiku. Sikulala tena hapo. Nikamwambia alitaka dela, akaniuliza dela fulani unalijua ulimuuzia mtu fulani. Kwa maana yeye mtu alimuuliza akamwambia mama Shea ndio aloniletea ile dela. Yaani mimi muuza ndundu na uza ndundu. Kwa kama kitu kipya mimi ukinituma nakuletea fresh tu. Basi kwa yule mama ndo usiku huu kanijia tena. Kwa maana hata ile mchana hakunijia nini? Hakuniuliza kiheri. Na akasema basi nitakutuma siku mbili hizi. Ndo namuota usiku wa saa hizi. Akaambia utajua mwenyewe unajitia sana shobo. Kila kitu wewe unafanyaje mama wawili? Mama Shea unakijua. Mimi kweli mzee wa shobo sana, kila kitu nakijua. Leo tu ilipowekwa ndo sijui.
Okay, anyway, baada ya kurogwa, wewe ushe kuroga?
Subiri kwanza sijaja nimalizia kumaliza.
Okay.
Kukubali nikaenda kwa mganga. Kuna baba mmoja yuko hapo babalani nikamwendea na shemeji yangu. Nikamwambia shemeji, mimi jana nimeota 1 2 3. Akaambia una 2000 ndio ninayo. Tukakaa mkaoni wanaita wenyewe. Akaniangalizia akaniambia wewe hapo mchai mwanamke. Ana husda na wewe. Yaani kwa maana hivi hivi mlivyokuja nyinyi watu hawapendi. Baba nikupe mfano. Sina duka, nyumba kama unavyoona nimepanga na kodi silipi. Banda la wani simeliona. Ndio kwangu mle mle. Lakini hivi hivi watu wanaona donge. Sio umenielewa? Kwa maana kila kitu kwa nini nakijua, kwa nini niko hivi, kwa nini nyinyi mmekuja hapa mkiondoka na logwa leo usiku.
Wacha.
Silali, naweza silale hapa leo. Silali leo hapa.
Okay.
Simshakuja
Baada ya kufika shemeji yako alikwambiaje? Baada ya kuambia hivyo, wewe ulichukua hatua gani wewe?
shemeji yangu mtaalamu.
Huyo mtaalamu.
Nikamwambia kwa tunafanyaje? Akanambia haja kuzuru ila husda ni nyingi, ila uko mbele kitatokea kitu cha kukuzuru. Ila na mimi mwenyewe sio mtu mzuri. Napenda ganga kuliko hospitali.
Wacha.
Nikiona mafua nangu akuma mafua kwa mganga. Napenda ganga.
Sasa kwani usiwapeleke hospitali Mama Shea?
Ah, wachawi.
Watoto kwa mfano mtoto wa kiume.
Naanza kwenda huko kwanza, nikiona sielewi ndo naenda huko.
Kwa hiyo unaamini ama
Sana huko njia ya pili. Nikiona ni kule siko ndo narudi huku.
kwa hiyo kwenye safari zako, kwenye mitikasi yako lazima ufanye mambo fulani au hakuna lazima?
Hivyo mpaka kwa meya jiji kitu kidogo. Naitwa meya wa jiji kwanza, sijakutajia hilo jina. Hilo nimekutajia. Naitwa meya wa jiji. Naitwa meya wa Umbea. Na nimesema siogopi wachawi. Kitambo tu. Na najiamini ndo maana. Kisomo nacho Korani mwenyewe nasoma. Silali mpaka niwasomee wanangu dua. Siamki mpaka nisome dua. Siendi safari zangu mpaka niende dua. Sipigi misamba bila dua.
Okay, kitokea Baba Shea anataka kuongeza mke mwingine, mke wa pili.
Kule shitudini simesema. Ila kazi wanayo. Watapika wao, watanifulia wao. Watageuka fanya kazi.
Huyo mke wa pili una kitu gani cha kumwambia kwa mfano sasa ndo anakuja?
Kwanza asubutu. Yaani unaona ananijua. Hamna sio nijua, si mwana umenijua ametoka huko mbali. Wananijua kabisa. Mkorofi.
Ajipange vipi yani akija?
Jamani ajipanga avae mabwanga 10. Na maelementi ya boda boda. Maana nitampiga kichwani kama nyoka.
Sasa utampiga bila sababu kule Mama Shea.
Sasa sikachukua mume wangu. Sababu si ndio hiyo?
Sasa si binti wa Kiislamu.
Ni kweli kabisa, kile sio kipengele hicho cha kuongeza mke.
Okay. Una kitu gani labda cha kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Mashabiki zangu mimi nawapenda pia. Mashabiki nao wengi sana na wanazidi kuongezeka.
Kuna kitu nataka nisahau. Kuna clip yako moja ulisema siku nikipata smartphone mtanikoma huko mtandaoni. Ilikuwaje kwa hiyo siku?
Ile watu credit. Ah, si itakuwaje? Maana simu ndo nimepata sasa hivi tangu kampuni za kukopesha zimeanza. Nashukuru na hiyo simu inakoma. Ikiwekwa chaji asubuhi, sasa hizi imeisha, simuona? Ikijaa chaji kazi nayo.
Kwa hiyo hiyo simu ambayo uko nayo hebu kwanza tuione.
Iko ndani akaichukua.
Ah, acha nayo basi. Ni ya mkopo.
Watu credit. Kila mtu anayo hiyo.
Kwa hiyo una
iPhone nini inaitwaje? I saw iPhone.
A5, Samsung A5
Samsung. Msanga msenge.
05.
Samsung.
marejesho shilingi ngapi kwa siku urudishe?
Maregesho yangu nalipa 1700 kwa siku, 1700.
Kwa siku. Na unalipa.
Namshukuru Mungu mambo yangu ili yaende. Nyinyi mmenijuaje sasa? Kama ningekuwa silipi simu. Ndio nishakuwa sina simu hapo ungefika.
Ndio maana video zako ziko clear sana sasa hivi TikTok.
Kwa sababu ya simu nashukuru Mungu na nawashukuru watu credit kwa kumkopesha mama Shea.
Umetisha sana.
Ndio maana nimewashukuru, si mwana mtandaoni. Nilikuwa sina simu tangu nimezaliwa. Lakini haya mambo nimeanza muda sana na miaka hata 5, ila ndio nimejulikana juzi. Simu sina, nilikuwa nakaa kwenye mti pale nacharuka peke yangu.
Okay, nataka kufahamu hizi digital platform kama TikTok, na wewe kujulikana hivi ambavyo unajulikana, kumebadilisha vipi maisha yako?
Yaani kubadilishana kukula au kufanyaje?
I mean, sasa hivi umekuwa maarufu zaidi tofauti na mwanzo, kwamba ukipita kuna sehemu ukipita kila mtu lazima hey!
Ni kweli kabisa. Yaani hadi Kariakoo, wallahi Kariakoo hawa. Kariakoo na Vadi ni kama watu wananijua.
Ukipita tu anakujua.
Napata nauli, napata vijola vya bure Kariakoo. Mwisho juzi alivyoenda kumfungia sare mama Maya, kuna mama hapo wananivuta. Nikaona hii dawa tena nipunguze. Lakini sina dawa, dawa ndo na wiki nataka nitumie. Sijatumia dawa ila wiki ndo nataka niende. Nikaoge dawa. Yaani bado sijaloga na nimwambie live. Mbona atafurahi hawa? Naona akiniona wanalia tu hawaiti tena. Naenda Mbande wiki ijayo na mganga wa kitabu wangu hapo kanibaruzia, kanambia uje hapa. Kuna watu washaanza kunichokonyoa. Na shoga yangu mwenyewe kabisa. Nimeongea naye juzi kishindo cha jana. Kanambia nitafute 20,000 niende anibaruzie. Kuna watu tayari washaanza kunitiatia vidole.
Wacha.
Serious. Mwenyewe najua.
Na ushajua.
Najua ndio. Najua.
Sasa hao mashetani nao vipi hao?
Huyo stazi.
Hao ambao
Hao mimi hao hawanisumbui sana. Hao mimi napata dawa zangu. Wanaishi hapo barazani. Uani si ndo nakaa. Hawasogei kule. Wanavutwa kama wanapigwa shoti. Na hapa sio kama sina dawa, na madua yangu hapa. Mimi sitembei kwanza bila kitu. Na kitu chini ya meno.
ndio maana unaongea sana.
Chini ya meno lakini dawa ipo asani. Hii. Sasa mimi ningevuma hivi unaona?
Hatari sana.
Si nimwambia mtandaoni mimi sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri kweli, mnacheka tu na mimi.
Eh bana, ngoja nivune miwani kwanza. Unyamwezi sana. Huyu bwana Mama Shea tulikuwa tukimwona mtandaoni sana kupitia amini TikTok sana. Ametrend sana, amekuwa akitrend akifanya video zake.
Na bado.
Na hivi kama mnavyomuona. Tunaendelea kupiga naye story na bado tutafahamu vitu vingi sana kutokea kwake. Tuna short break alafu tukirudi tutaendelea.
Ngoja niende Mbande.